DJ maarufu wa redio na klabu nchini Afrika Kusini ameuawa kwa kupigwa risasi katika jiji kubwa zaidi nchini humo la Johannesburg na kusababisha MSHTUKO kote katika taifa hilo linalopambana na uhalifu uliokithiri. Warrick Stock maarufu kama DJ Warras alipigwa risasi katikati ya jiji Jumanne alasiri. Polisi walisema mtangazaji huyo aliyekuwa na umri wa miaka 40 alifikiwa na washukiwa watatu, mmoja wao akimfyatulia risasi kabla ya kukimbia kwa miguu. Sababu za kutekelezwa shambulio hazijafahamika na hakuna mtu aliyekamatwa hadi sasa. Stock alikuwa mtangazaji maarufu wa redio na television pamoja na mtayarishaji wa vipindi vya podcast nchini Afrika Kusini. Fred Kekana, mkuu wa polisi wa eneo hilo, alisema Stock alishambuliwa alipokuwa akitoka kwenye jumba la Zambezi karibu na kituo cha Carlton. Stock alitumia saa kadhaa katika jengo hilo akisimamia ufungaji wa mifumo ya usalama katika eneo hilo ambalo lilikuwa limekaliwa kwa utata na watu wasiojulikana, kwa mujibu wa SABC inayomilikiwa na serikali. Nikinukuu sehemu ya taarifa ambayo ilifafanuliwa na idara ya polisi nchini Afrika Kusini SAPS, inasema kuwa inadaiwa Stock alifikiwa na washukiwa watatu wasiojulikana baada ya kuegesha gari lake na wakamfyatulia risasi kabla ya kukimbia eneo la tukio kwa miguu. Mwisho wa kunukuu. Warrick Stock aka DJ Warras amefariki akiwa ameacha watoto watatu. Tukio hilo la mauaji la DJ Warras limezua hofu juu ya viwango vya uhalifu wa kutumia silaha nchini Afrika Kusini. Jina langu ni H Plus na hii ni Global TV.